Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali ndiyo nguzo imara ya mafanikio yetu.
Panga siku tatu, juzi, jana na leo, kutembelea mkoa wa Kilimanjaro kuona jinsi tunavyotekeleza TASAF, kushuhudia, lakini pia kuwasikiliza walengwa wa TASAF na kuona jinsi wanavyotumia huo msaada mdogo wanaopata kutokana na TASAF. Sasa nieleze tu kwamba kupambana na umaskini imo ndani ya ilani ya uchaguzi ya CCM. Baba wa Taifa tunapojitawala alituambia nchi yetu sasa ina kazi kubwa ya kupambana na maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi. TASAF inapambana na umaskini. Na mimi nimefurahi. Taarifa nimesomewa juzi na mratibu wa TASAF wa mkoa, inasema yako mafanikio makubwa mkoa wa Kilimanjaro. Watoto ambao kaya zao zinahudumiwa na TASAF, afya zao zimeboreka, wamepata raba za kwenda shule, wanapata uji, wanaendelea vizuri na masomo. Kwa hiyo wanapata mavazi, wanapata chakula. Lakini pia katika kutembea nimekwenda Same, Mwanga, Hai, Siha na leo niko kwenu. Umo mote nilipopita nimeonyeshwa vibanda, nyumba zilizo nafuu zinazojengwa na walengwa wa TASAF. Nimeambiwa yako mafanikio makubwa Kilimanjaro katika mradi wa TASAF, na leo nimekuja kwenu kuja kushuhudia. TASAF 3B ina malengo vijiji vyote na mitaa yote ambayo hatujafika kuhakikisha tunafika. Hayo maandalizi yanafanyika na Mheshimiwa Rais wetu Magufuli anafuatilia kuhakikisha kwamba tunamaliza maeneo yote. Kwa hivyo mimi nataka niwapongezeni ambao mmeingia awamu ya kwanza hii ya 3A. Msitumie fedha hizo vizuri. Wako wenzenu wangelipenda na wao leo leo waanze, lakini hawamo na wanaona kukawia. Muzitumie hizo fedha kubadili maisha yenu.
Kwa kweli huu mradi umenisaidia. Umenisaidia kutokana hali yangu ilivyo, ni mgonjwa, sioni kabisa. Mlo wangu ulikuwa ni wa shida, napata milo miwili kwa siku. Lakini sasa hivi najichana. Nimeanza mradi wa ufugaji wa kuku na mabata. Lakini waziri ukifika utahakikisha, na naomba ufike. Naomba. Kilimo nacho sikurudi nyuma. Nauza kuku, naweka mtu wa kunisaidia pale shamba. Asante. Naomba salamu zimfikie rais, zifikie huyu waziri aliyekuja. Waziri, fikisha salamu zetu wana Msaranga kwamba TASAF tunaithamini na tunafanya kazi kwa bidii na hatutawaangusha.
Shukuru kwa kuja kutuona, naona wanyonge mnatuona huku, wengine hatuwezi tena kufanya kazi yoyote. Mimi nashukuru sana kwa hii TASAF, imenisaidia sana. Wanangu amekufa akaniacha hapo, sikuwa na chochote.
Alafu nilikuwa sina mahali pa kujisaidia, nikaweza kupata hizi pesa za TASAF, nikajenga choo, nikanunua hapo na mbuzi, nikanunua na kuku. Na nashukuru sana, nasema ongezeni jamani, mtuangalie tu hivyo hivyo jinsi mnavyoangalia, na Mungu atawabariki. Na huu Magufuli manje nimemwombea Mungu azidi kuongeza watu mpaka mwisho. Amen.
Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Mugushi, ninaishi na watoto wanne. Mtoto wangu wa pili alipata kuwa na sukari na presha, alitibiwa KCMC kwa muda mrefu. Hii TASAF imenisaidia kiwango kikubwa. Zile hela za TASAF naziweka kidogo kidogo, kila mwezi nanunua dawa ya 60,000 kwa ajili ya yule kijana wangu. Na mtoto mwingine wa kike naye ana shida, ana conversion, kila mara huwa anaanguka. Kwa hiyo hizi hela za TASAF, wapendwa viongozi, vimetusaidia hali ngumu, kutoka kwenye hali ngumu sana. Sasa hivi nategemea hii TASAF ikiendelea itaniwezesha hata yule kijana aliyemaliza form 4 kuniwezesha hata kumpeleka shule nyingine, japo ni kwa shida kwa vile anaumwa.
Nilipata mtoto wangu mlemavu tangu 97, lakini nilikuwa sijawahi kupata msaada popote. Lakini nilipopata TASAF nilishukuru sana na nikajisikia amani, sikuwa na upweke. Mtoto wangu sasa hivi ni kijana wa miaka 22, ni mlemavu, lakini nilipopata hii TASAF nilijisikia furaha sana sana, maana nilifikia hatua ya kumtupa yule mtoto, lakini nilipopata TASAF nilijisikia amani ya kumlelea yule mtoto, maana nilitelekezewa hapo, mwanamume akaniachilia. Nashukuru TASAF sana kwa kiwango ambacho nimefikia sasa hivi. Namshukuru Mungu, nina uwezo wa kufuga kuku sasa hivi, nachukua hata mayai namlelea yule mtoto. Nashukuru sana TASAF imenitoa pakubwa sana, imeweza kunisaidia mpaka sasa hivi watoto wangu wanasoma. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea TASAF. Asante, siwezi hata kuongea.